Habari za wakati huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tunachambua kauli yenye kishindo iliyotolewa bungeni Dodoma na mbunge Mohamed Simai Issa kutoka Zanzibar, ambapo Juni 2 mwaka 2026, wakati wa kujadili bajeti ya Wizara ya Fedha kwa mwaka 2026 mwaka 2027, Simai alidai kuna Yuda ndani ya serikali anayemsaliti Rais Samia Suluhu Hassan licha ya maendeleo yanayoendelea. Alimlinganisha na Yuda Iskarioti wa Biblia na kuonya kuhusu mtu anayezunguka makanisani kutafuta huruma huku akitumia jina la hayati Rais John Pombe Magufuli. Juni 2 mwaka 2026, wakati wa mjadala wa bajeti ya Wizara ya Fedha, mbunge Mohamed Ismail Saidi aliteuliwa kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar na kuwapa bungeni Aprili mwaka 2026, ambapo alisema licha ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maendeleo yanapatikana, kuna Yuda ndani ya serikali. Alirejea kauli ya naibu waziri mkuu Doto Biteko kwamba binadamu ni wale wale na kuongeza kuwa leo nambatiza mmoja aliyekuwepo ndani ya serikali basi ni Yuda. Je, mama kakosea wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda ambaye amesaliti ndugu zake, hata ile familia iliyomlea. Aliendelea akasema, Yuda tumeona ameanza kuibuka kwenye nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi. Leo anapita anataka kutuaminisha kwamba Rais Magufuli alimpenda. Alitoa wito kwa wabunge na serikali kuamka ili kuwalinda maendeleo. Simai ni mwanasiasa wa CCM kutoka Tunguu, Zanzibar. Amewahi kuwa waziri wa utalii Zanzibar na alijiuzuru mwaka 2024. Kauli zake za awali zilijumuisha pendekezo la bendi pamoja na disco ya wabunge pekee. Kauli hii ilizua gumzo kubwa mitandaoni na inaaminika inalenga au inamlenga makamu wa rais Emmanuel Nchimbi. Nani ni Yuda? Ingawa Simai hakumtaja jina, vyanzo vingi vya habari na mitandao kama The Chanzo, Ujasusi Intelligence, Instagram Reels pamoja na Jamii Forums vinaelekeza kidole kwa makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi. Nchimbi aliteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Samia mwaka 2025 na sasa ni makamu wa rais tangu Novemba mwaka 2025. Ana historia ya diplomasia na uongozi wa CCM. Kauli yake katika makanisa kama Februari mwaka 2026 alipozungumzia makanisa ya Kipentekoste kuhusu maombi kwa rais inaaminika ilichochea madai haya. Mvutano wa ndani wa CCM umeongezeka tangu uchaguzi wa mwaka 2025 hasa kuhusu ulisi wa mwaka 2030. Simai anawakilisha sauti ya baadhi ya Magufulistis pamoja na wanaotetea ulisi wa Magufuli. Na bajeti ya mwaka 2026 mpaka mwaka 2027 inajadiliwa wakati wa shinikizo la kiuchumi na kisiasa baada ya maandamano ya Oktoba mwaka 2025. Kauli za usaliti zinafanana na mifumo ya siasa ya Afrika ambapo wanasiasa hutumia dini na historia ya viongozi wastaafu kushambulia wapinzani wa ndani. Japokuwa hakuna ushahidi rasmi wa usaliti wowote na serikali haijatoa maoni kuhusu kauli hii, japo ni zimebaki kuwa ni tetesi. Lakini kauli ya Simai inaonyesha mgawanyiko mkubwa ndani ya CCM pamoja na serikali. Yuda ni ishara kali ya usaliti katika Biblia. Yuda alimsaliti Yesu kwa fedha ya vipande 30 vya dhahabu. Hii inatumika kama propaganda ya kisiasa kuwafanya wapinzani wa ndani waonekane kama wasaliti wa taifa. Kuibuka makanisani na kutumia jina la Magufuli kunaonyesha mapambano ya kiitikadi kati ya wafuasi wa maendeleo ya Samia na wale wanaotetea urithi wa Magufuli. Nchimbi akiwa na asili ya diplomasia pamoja na uzoefu anaonekana kama mteule wa Samia ili kuleta uwiano, lakini hii inazua wivu. Ziara ya Samia Moscow Juni mwaka 2026 na mvutano wa ndani inaweza kuwa sehemu ya mapambano ya madaraka mapema kwa mwaka 2030. Simai anatumia jukwaa la bunge kutoa tenda ya kisiasa kama ilivyodaiwa katika sakata zingine. Kauli kama hii inaharibu umoja wa CCM na inazidisha chuki ndani ya serikali. Badala ya kujadili bajeti na maendeleo halisi kama elimu, afya pamoja na uchumi, wabunge wanageuza bunge kuwa uwanja wa vita ya kivuli, na Rais Samia anastahili kuongoza bila hofu ya usaliti wa kila wakati. Serikali inapaswa kushughulikia masuala halisi badala ya kuruhusu propaganda. Kwa upande wa Nchimbi, kama ndiye aliyelengwa, hii ni shambulio lisilostahili. Viongozi wanapaswa kujibu kwa data pamoja na kazi, si madai ya kibiblia. Tanzania inahitaji uongozi unaojenga, si kuwinda Yuda kila siku. Demokrasia halisi inahitaji uhuru wa kujieleza, lakini si chuki na migawanyiko isiyo na ushahidi.
Hili ni dalili ya mapambano ya ulisi wa madaraka. CCM ina historia ya migawanyiko kama kipindi cha Lowassa mwaka 2015, na ili kuepuka, serikali inahitaji mageuzi ya katiba, uwazi na mazungumzo ya ndani. Watanzania wanahitaji maendeleo, si drama za bunge zinazowagharimu wakati na umakini. Wapenzi wasikilizaji, kauli ya Simai inatuonyesha siasa za Tanzania zina mvutano mkubwa wa ndani. Tunahitaji umoja, uwajibikaji, kujenga taifa na badala ya vita vya Yuda. Shiriki na utoe maoni yako kuhusiana na kauli hii ya huyu mbunge Simai kuhusiana na kuwepo kwa Yuda ndani ya chama cha CCM, ambapo amemlenga makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi kwamba yeye ndio ni Yuda ambaye amemkusudia kuwa anasaliti chama chao na anamsaliti Rais Samia aliyemwamini na kumteua kama makamu wake kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa wewe nini maoni yako kuhusiana na kauli za viongozi hawa wakubwa kabisa bungeni ambapo wanasema kabisa kuna msaliti ndani ya chama cha CCM?